Mungu,
Ikiwa wewe utaokoa Israeli
ikiwa wewe unaokoa Israeli kwa mkono wangu kama ulivyosema.
kwa mkono wangu kama ulivyosema.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nizungumzie kwa habari ya kushughulika na miungu. Kama Mkristo unaweza kuokoka, lakini bado kwenye familia zenu kuna miungu, na ile miungu bado haujaishughulikia, ile miungu bado haujaweza kuibomoa. Miungu ile itakutesa. Lazima usimame kama Mkristo. Sikiliza nikueleze, kuna Ukristo goigoi na Ukristo wenye nguvu. Biblia inasema ufalme wa mbinguni utatekwa na watu wenye nguvu. Kama umeokoka, hauna nguvu ya kuweza kukabiliana na miungu ya kwenu au miungu ya ndugu zenu. Ile miungu itakutesa, ile miungu itakusumbua, hata kama uko kanisani lakini umeshindwa kuishughulikia, miungu itakutesa. Biblia inaeleza kwa habari ya Gideoni. Gideoni alipoitwa, Gideoni alipomjua Mungu, Gideoni alipookoka, Biblia inasema kwenye familia yao palikuwepo miungu, tena sio miungu tu ya kwenye familia yao. Biblia inasema baba yake Yoashi alikuwa ni mkuu wa miungu ya taifa zima la Israeli. Yeye ndiye aliyekuwa mkuu, yeye ndiye aliyekuwa akisimamia, yeye ndiye aliyekuwa akiongoza. Biblia inasema wakati Gideoni ameokoka, pamoja na kwamba amezaliwa na kukulia kwenye familia za miungu, pamoja na kwamba yawezekana Gideoni aliabudu, Gideoni aliitumikia, lakini sana majira yalipofika, Gideoni Bwana akamwita, Bwana akamwokoa. Wakati Gideoni Mungu alipomwokoa, akamwambia Gideoni, nataka nikueleze Gideoni, hata kama utaokoka hautaweza kuendelea kama bado miungu bado umeishikilia, bado miungu ya ndugu zako bado iko mahali hapa, pamoja na kwamba nahitaji nikutumie, pamoja na kwamba ni kweli nimekukubali, ni kweli nimekuita, lakini miungu hii kama itaendelea kuwepo itakuwa ni kikwazo kwako, itafanya usisonge mbele, itafanya usiweze kushinda, itakufanya usiweze kupigana vita na kuweza kushinda. Maana vita unayoendea sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho, hutaweza kushinda. Ndipo Bwana akamwambia, cha kufanya Gideoni, vunja miungu yote, miungu ya baba yako vunja, miungu ya taifa zima vunja. Gideoni kwa sababu alimsikiliza Mungu, alimpenda Mungu. Gideoni, Biblia inasema hakuweza kuivunja mchana, bali aliogopa. Alijua ya kwamba kama watamuona anaivunja miungu ile watamtendea mabaya. Biblia inasema Gideoni akaamka usiku wa manane. Alipoamka usiku wa manane, akaenda akaivunja miungu yote iliyokuwepo, akakatakata maashera, akakatakata mang'ombe yaliyokuwa yameandaliwa kwa ajili ya kutoa sadaka, akaharibu madhabahu yote, akaiteketeza miungu yote ikateketea. Haleluya! Nataka nikueleze, Wewe